Yo, mtazamaji wa Manye Media, mimi ni Emily Mwaipopo, nimemtafuta Bi Vanessa Utamu katika kipindi chetu cha Sema na Somo, ambapo yeye atazungumzia masuala mbalimbali ya mambo yanayohusiana na mambo ya masomo, watu kufunda funda watu. Huyu mama bwana ni mashuhuri, tumefika nyumbani kwake Magomeni, mtaa wa Kizingo. Alikuwa anatoka huyu. Ni mama mwenye shughuli zake mjini, mama hajapoa, mama anaekaeka mjini, hana shida, hana mbambamba. Yuko na mimi Emily Mwaipopo, mimi mwenyewe sina shida vile vile. Saleku.
Waalaikum salamu, hujambo?
Sijambo, mambo vipi?
Mambo poa.
Haya, kumekucha.
Nilikuwa ninakwenda kuna sehemu kuna singo huko Tegeta.
Ehe.
Sasa Tegeta ni mbali, ndio maana nikaamua nitoke taratibu mapema.
Mhm.
Kuna singo la marafiki zangu leo wana singo na mimi nilikuwa najumuika.
Mhm.
Si unajua makongwe tena tunaambizana.
Mhm.
Kungwe kama kungwe lazima ukakutane na makongwe wenzio.
Mhm. Kelele zimekuwa mtaani nyingi sana, watu wanataka kukusikia, uwape masomo, mafunzo mbalimbali, waambie kwamba ninakuja tena mjini.
Mimi nasemaje, wanisubiri, nimeshaingia mjini kivingine. Wafurahie raha.
Okay. Very soon on Manye Media.
Wafurahi. Waambie mimi nipo naingia tena kama juzi na jana, wasijari, nimeingia tena upya.
Mambo mazito.
Mambo mazito.
Utawala je?
Utawala huko vere vere vere.
Lakini Bi Vanessa, mbona unazidi kuwa kijana?
Unajua nikwambie kitu, mwanamke anatakiwa ujitunze bwana.
Mhm. Mm.
Ujitunze, kuna vitu ujiwekee.
Mhm.
Usitumike tumike sana.
Mbona watu wanawasema watoto wa mwaka 2000 kwamba wao wamekuwa kama wazee sasa hivi, lakini nyinyi wazee bado mko hot.
Wanatumika sana. Wanatumika. Unajua mwili ukiutumia ovyo utazeeka wakati wako bado.
Mhm.
Mimi nashukuru alhamdulillah.
Hatari. We.
Nashukuru sijautumia ovyo mwili wangu.
Ah.
Najipenda, nang'aa, nimependwa, napendeza.
Ndio maana unang'aa. Sawa.
Ijapo watu wanatoa kashfa masomo hatukai na waume, lakini kauli nasema waiache.
Tunataka hii kauli sasa utakuja kuitolea ufafanuzi.
Nimesemaje sitaki.
Kwa nini?
Kwa nini wao wanang'ang'ania kusema masomo hawana waume, wewe anahusu nini?
Sasa kama unaweza kuwafunda watu wengine, mume wewe anakushinda?
Kwa mimi mwenyewe kujifuna shangaa na mshindwa mwanamume mimi kubeba mgongoni kwenda kumkogesha.
Ehe. Ehe.
Sasa hivi naingia na ujio mpya bibi, nambeba mgongoni mume mimi na kwenda mkosha.
Na mimi naanza kuogesha mkwe wako sasa.
Kamkoshe, mtilie beseni ndani, umkoshe kwenye beseni ndani.
We.
Sio mwanamume kila time chooni inahusu.
Haihusu.
Mkokeshe ndani. Shauri yako.
Walete, walete, walete.
Mwanamume wengine nyumba za kupanga akimuona mwanamume anaenda chooni kukoga mtu anastuka.
Ehe.
Anakuchungulia. Unajua hakuna kitu kibaya.
Mhm.
Wanachungulia sana ile garden love.
Ehe.
Wanawake wengine wakiona wanastuka.
Ehe.
Alafu wanaangalia sehemu fulani nyeti zile.
Mambo yakoje?
Wanaona hapa mambo yako vizuri. Na yeye anajipenyeza.
Ehe. Anaingia hapo hapo.
Anaingia kati.
Kwa hiyo unamaliza kila kitu chumbani.
Ai, yani wewe chukua beseni lako nunua kubwa ingia nalo ndani.
Hata kama una choo cha ndani.
Choo cha ndani kinahusu bibi, mtie ndani ya ndoo mkoshe uzuri.
Mhm.
Chukua maji kamwage nje, mweke ndani bwana. Sio kumtoa toa nje ndani kifua wazi akakoge.
Hatari. Inahusu.
Haipendezi.
Somo wetu Bi Vanessa, malalamiko yamekuwa mengi sana kwa mabinti, kwa watu ambao kwenye ndoa au ambao wako kwenye mahusiano. Wanaume wamekuwa wakirudi sana usiku nyumbani. Wamama wanaandaa vyakula wakisubiri waume zao waje kula, lakini wanaume wamekuwa wakirudi asubuhi, wengine wanarudi saa 8 za usiku, wanakula chakula siku nyingine. Malalamiko yamekuwa mengi, wanawake wanalia. Wewe unazungumza na wanawake mara nyingi unakaa masaluni, unakutana na wanawake, wanaume ni rafiki zako. Hii kama kungwi, kama somo yetu, unazungumziaje kwa wanaume ambao kutwa wako barabarani, kutwa wako kwenye mabaa, wanasahau kula majumbani kwao? Ehe, somo jambo limefika kwako, malalamiko ni makubwa sana, wamama wanasikitika. Kuna wakati mwingine wanajimaliza, wanapika, wanachukua na pesa zao za zaidi za vikoba. Wanahuzunika sana. Wewe kama somo, tumekufikia hapa Magomeni.
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi mwenyewe hicho kinaniumiza sana. Tena kinaniumiza sana sana. Wali wangu wengi wanalalamika. Yaani wanaume sasa hivi wamebadilika. Wamebadilika wanaume wengi, kwanza urudi wao wa nyumbani, yule muda wa kurudi sio time zinazotakiwa kama mtu na mke wake. Unajua mtu ukishaoa kuna mazingira fulani unatakiwa umwekee mkeo. Ukiwa umeoa kuna vigezo unatakiwa umwekee mkeo. Lakini wewe unarudi saa 8 za usiku, saa 9. Sasa pale hata tendo la mapenzi litafanyika. Kalala mwanamke mdomo wote umeshachacha. Wewe utakuja kufanya nini pale ukifika? Unarudi nyumbani saa 9, saa 10. Unakuwa umetoka wapi? Unajua nikwambie, wewe ndo unamjengea vibaya mkeo. Mkeo akiwa anakudharau utasema kanidharau. Wewe mwenyewe huna maelekeo. Utarudije usiku sana mtu? Mwanamke kapika chakula kizuri, kakiandaa, bwana ujaja. Wanawake wengine wanapenda sana kukaa kula na waume zao. Lakini mwanamume anarudi saa 9, saa 10, wewe utamgoja ukae na njaa mpaka saa 10.
Sasa nataka nikuulize, huo muda wa saa 10 ukifika wewe unakula daku, unakula chakula cha mchana? Yaani kwa kweli wanaume hawana adabu kabisa sasa hivi. Yaani sasa hivi nataka nijitahidi sana kufungua darasa la wanaume, niwape kicheni party, kwa sababu wao wanaume nao ni watovu wa adabu. Hawana adabu wanaume wengi. Anamjeulia mkewe, anamjibu vibaya mtu mkewe. Mke ukishamuoa mjengee mazingira ya kupendana naye. Sasa unavyomjibu vibaya yeye akufanye nini? Wanaume kwa kweli sasa hivi wabadilike, wana tabia mbaya. Alafu wanaume wengi nimepata taarifa zao wanapenda kulala na boksa. Ukishakuwa na mkeo unalala na boksa, una sababu yake nini? Kwa nini umsumbue mkeo? Boksa ya nini sasa usiku? Mimi kama somo leo nafunguka. Ukishaoa ukiwa na mke wako lazima ulale bila boksa. Mlale mkutanishe mili yenu usiku. Ndio maana ya kitchen party bila vyombo. Mimi sasa hivi nina darasa la kufunda wanaume, wanaume hawana adabu. Wanaume wengi, baadhi ya wanaume hawana adabu.
Baadhi yao, baadhi yao.
Wanaacha wanawake zao ndani, wanakwenda kukaa mabaa, wanakwenda kukaa kwenye majumba ya mastarehe. Kwa nini? Kaa na mkeo ndani bwana. Unamuoa mke wa nini? Unampotezea muda mtoto wa watu. Unakuta mwanamke mzuri hana kasoro. Lakini mwanamume anatoka anakwenda kukaa sehemu nyingine, mkewe yuko peke yake. Hamlizishi, hamburudishi. Unajua raha ya ndoa bwana, baina ya kukutanisha mili na mili. Sasa hakuna mambo ya chumbani, kuna ndoa, kuna mfano wa ndoa tu. Kwani yule mwanamke umemleta wa nini? Au sigeri ndani? Au sigeri? Mwanamke anatakiwa apate huduma zake zote za mke. Mashehe wenyewe wanazungumzia hichi kitu, wa mke apate starehe zake zote za duniani. Kwa nini unamuoa mke alafu humjali? Unamwacha wa nini? Unamnyanyasa. Kwa kweli hichi kitu kinaniumiza sana. Mwanamke anapika, anajiunguza jikoni, mume wake aje kula chakula kizuri. Lakini wapi? Mwanamume anakuja vile vyakula vimewekwa ndani ya friji tayari. Kwa nini lakini? Mbona mnanyanyasa sana watoto wa watu? Hivi angekuwa yule mtoto kule aliyeolewa ndo wa kwako anatesa, ungejisikiaje? Kwa nini hamna mapenzi na wake zenu? Hakuna kitu kizuri sana kama kumpenda mkeo. Unakuta mke mzuri, kibonge cha mwanamke, lakini humpi raha za dunia. Pengine angenenepa zaidi ya hivyo. Akikaa mwingine ndo kwenye hizi kazi zao hizo ndo kutwa yuko kwenye kazi, hamjali kama mke nyumbani yupo. Hebu jamani, ongereeni kwanza hiki kitu. Hebu badilikeni nyinyi wanaume wanandoa. Badilikeni nyinyi wanandoa, na msiooa muoe. Sio kazi kudanganya danganya wake za watu. Wanaume wengi sasa hivi hataki kuoa, anamdanda mke wa mtu. Sio vizuri. Tafuta wa kwako uone uchungu wa mke. Mke ana uchungu, mke anauma. Kwa nini kama rais wewe uoe wa kwako? Unataka mume wake akitoka wewe tena unanyatanyata mle ndani. Sio vizuri.
Kujifanya kaka.
Anajifanya kaka, kaka anatoka wapi?
Akisafiri ndio hiyo.
Akisafiri kaka kakala kakala tena usiku kucha hawarari. Kwa kweli hicho kitu mimi sijakipenda. Badilikeni sana wanandoa na badilikeni sana mliooa. Usioe mke kwanza kwenda kumtesa tu.
Hiyo ni kwa upande wa wanaume. Je, upande wa wanawake ni vipi? Maana kuna wanaume pia wana malalamishi, wana malalamiko kwamba kuna wake zao wanarudi usiku wa manane, wao wanaume wakiwa wamelala ndani, wanawabembeleza watoto wao, wanaenda huko kwenye mastarehe, wanakuja usiku wa manane. Bila shaka hii somo Bi Vanessa utakuwa umeisikia. Wewe kama somo unalizungumziaje hili kwa wanawake ambao wanawafanyia wanaume matukio kama hayo, kama kwa upande wa wanaume ulivyozungumza?
Yaani nikwambie kitu, kuna wanawake sasa hivi hawana adabu. Yaani huo ni utovu wa adabu. Kuondoka kumwacha mume yuko peke yake ndani au wewe kuto, kwa sababu sheria ya ndoa unatakiwa wewe mke ndio uwahi kuingia ndani, mume ndio afike akukute wewe. Sio yeye kaja akakukuta wewe hujarudi. Kwa sheria ya ndoa hii tunakosea. Tunaongea pande zote mbili, wanaume wanabadilika na wanawake pia mmebadilika. Wasichana wa sasa hivi mmebadilika, hamko katika maadili. Yaani mume unakuwa unamchukulia kama si unamchukuliaje. Unajua hakuna kitu kizito kumuita mwanamume, kumuita mume. Mume ana cheo chake ndani ya nyumba. Ukimwita mtu mume, yani ni cheo kikubwa. Kama baba mwenye nyumba ni muongozaji wa nyumba. Umenielewa sijui? Unajua zamani mwanamke kama hujaolewa hata vikao vikubwa vikubwa vya wana wa familia huitwi. Lakini ukishakuwa ndani ya ndoa lazima na wewe uitwe pale ukasikilize yale maneno yanayozungumzwa. Si umenielewa? Sasa hili unalolizungumza Emi lipo. Wanawake wengi sasa hivi ni watovu wa adabu. Yaani wengi wameuweka uzungu mbele sana.
Kwa sasa hivi wanawake na wanaume wote wako sawa, wanafanana.
Wanafanana.
Baadhi yao, kuna wengine watiifu.
Kuna baadhi wanafanana, kuna baadhi watiifu kwenye ndoa zao. Lakini wengi sana hawana adabu. Wanakwenda ovyo wanawake. Anakwenda ovyo. Mwanamume anaweza akamuaga, mume wangu mimi natoka, lakini mwanamume akamwambia usitoke, lakini mwanamke kwa sababu hana adabu, akija mume mke yule anamkuta kishatoka.
Sasa pale unajenga unabomoa. Ndio maana nawaulizaga wali wangu, unapokaa na mwanamume kuwa na ridhaa naye, alafu unapoolewa uwe umekubaliana na yale mambo ya ndoa. Kama unajiona wewe bado mdangaji, yani nini unaolewa? Kadange. Ukishakuwa unapenda nyendo za usiku, wewe ni mdangaji, kadange. Kwa nini sasa? Wewe kama umeolewa, kwa nini usifuate sheria za ndoa? Ndoa ina sheria yake. Kama sasa hivi tunakwenda kwenye mfungo wa Ramadhani, hebu fuateni nani dini inavyosema. Unatakiwa kila kitu cha mumeo ukitengeneze wewe. Sasa wewe ukishakuwa nje, huyu mwanamume anafuturu wapi?
Si wanawapa wale wasaidizi.
Haipendezi. Sheria ni mwanamke mwenye upike chakula cha mumeo cha kwenye Ramadhani. Na ukikipika kile kina sawabu ndani yake. Ukianzia iftari, ukija ukilipika daku, mkishamaliza kula mnaingia ndani, mnapumzika, kuna daku la usiku la mama na baba. Lakini nikwambie kitu, haya yote wanawake sasa hivi hawayafanyi. Futari nyingi sasa hivi watu wanakwenda kuzinunua ndo wanaleta ndani. Sio akaya kuna nazi apike futari ya mumewe. Mtu hawezi. Nakwambia sababu si wanawake kuzipata itakuwa kazi sana. Kwa haya mambo yetu ya kurukaruka. Maana tunarukaruka. Tunaruka kama tumbili vile, unarukia mti huu, unarukia nini ueleweki? Tulia ndani bwana. Mpikie mumeo futari yale arizike. Pika dako lilokuwa zuri. Mwanamume wako ale. Kesho anaamka anafunga. Hebu wapendeni waume zenu kwanza. Na nyi waume mliooa, hebu wapendeni wake zenu. Wapelekeeni iftari muda unaotakiwa kupikwa. Sio iftari unaita saa 12, mwanamke atapika saa ngapi? Mwanamke anapika saa ngapi? Iftari inatakiwa iandaliwe mapema. Lakini mtu unaleta iftari muda umeshakoza, karibu watu wanataka iaziniwe sana. Mtu utapika saa ngapi? Hebu wapendeni wake zenu kwanza. Hebu tekelezeni ndoa zinakwendaje? Mbona mnatuharibu? Mbona mnatutukanisha sisi masomo jamani? Mbona sisi tunafunda vizuri tu wali wetu? Mwali unamfunda na anafundika vizuri, anafuata sheria za ndoa. Lakini wewe uliooa ndio mvurugaji sasa. Siku mbili tatu unamkumbuka kimada wako wa zamani. Kama ulimuona bora yule, kwa nini hukumuoa? Kwa nini hukumuoa? Ulingoja umuoe huyu mtese ndio karudi kule kwa hawara yako wa zamani. Haipendezi. Haipendezi kwa kweli. Mimi nasema wanandoa wote wabadilike, wafate sheria. Wanandoa wote wa kike na wa kiume, hebu warudi wakae pamoja, watizamane. Na kama unamuona mwanamume huendani naye, usikubali akuoe. Umenielewa? Mwanamume unamuona huko naye sawa, nini unakubali anakuoa? Usikubali akuoe mwanamume kama hamjaendana. Olewa ndoa na mwanamume mnaendana na mnaelewana. Ukishaolewa wewe na mwanamume alafu unakwenda kuzini, kwa nini unajiongezea moto? Kwa nini? Mimi nalikemea hilo swala jamani, sio vizuri. Ukishaolewa hebu fuata sheria za ndoa na mumeo. Na ndio maana unaambiwa uolewe na mwanamume ambaye mnapendana. Mwanamume umechaguliwa wa nini? Sasa hivi kuna mtu anachaguliwa mwanamume? Sasa hivi bi harusi atafutiwi mume, wanajitafuta wenyewe. Na wanawake wengi sasa hivi wanaolewa wanakutana kwenye mtandao. Kama anaogopa muulize mchote atakwambia. Ndoa nyingi wanakutana kwenye mtandao. Hamjui baba yake, hamjui mama yake. Alafu saa ya ndoa yule mwanamke anakumnunua mama wa hiari. Shughuli inapelekwa pale. Siku mbili tatu mnaachana, mnagombana, hujui utake kesi upeleke wapi. Wanandoa wengi wanakutana mtandaoni, wasinidanganye mimi nalijua hilo. Wanakutana kwenye mitandao, kamkuta si tip top, kamkuta sijui wapi. Nini jamani, mbona tunadanganyana jamani? Hebu tafuteni sheria za ndoa jamani. Usimuoe mwanamke usimjua koo lake linatokea wapi. Pengine kwao hana adabu hata kidogo, unamuoa nini sasa? Humjui kwao je? Tabia zake hazina adabu. Umeelewa sijui? Emi, nisikilize mimi. Tafuta mume akuoe ambaye mnapendana. Asikuoe mwanamume usiyempenda, kwa sababu lazima wewe utakwenda kuzini nje.
Nakusikiliza.
Kwa sababu umpendi.
Namsikiliza mamangu.
Nisikilize vizuri Emi. Emi usipotoke. Emi, wakati mgumu tulionao, ukiolewa tulia eh.
Okay.
Ndoa ngumu, wanawake ni wengi, wanaume ni wadogo sasa hivi.
Sawa mama.
Na hao waliokuwepo wanaume pia hawataki kuoa.
Sawa mama.
Wanataka kurukaruka tu kama tumbili kwenye miti. Si umenipata mwali wangu?
Nipate mtu wa namna gani?
Pata mwanamume unaendana naye kimuonekano, umpende mwanamume kimazingira yake. Alafu unatakiwa sana umjue mwanamume ana tabia gani.
Lakini tangu nikujue Bi Vanessa nimepata matokeo.
Umenielewa? Badilika.
Watu wanakutafuta.
Nashukuru, asante. Nashukuru.
Simu zilikuwa nyingi kidogo.
Nashukuru.
Umesahau?
Nakumbuka.
Mpaka leo gari limewaka.
Nakwambiaje? Ukimpata mwanamume mnaendana, mkioana, mtaishi vizuri sana. Lakini mwanamume mkiheshimiana, lakini mmekutana kwenye TV, kwenye simu, sijui kwenye mtandao.
Mkiheshimiana.
Bure sana rafiki yangu.
Oh.
Bure sana. Jitahidi sana upate mume ambaye unaendana naye, ndo akuoe. Usikubali kuolewa kwa sababu mwanamume ana hela. Itakula kwako. Tafuta mwanamume mnaendana naye, hata kama ni maskini ndio mtaishi nyie.
Lakini unamchukua mwanamume kwa sababu huyu ana hela, ana magari, ni magari ya kwake baba. Huwezi kumjua tabia yake. Kitanda usichokilalia bibi huwezi kujua kama kina kunguni.
Mwambie na Saumu pale.
Swaumu mwanangu.
Mwanandoa wewe, mwanandoa.
Swaumu na mwanandoa, vumilia kwenye ndoa yako. Mwanamume akikutii na wewe umtii. Sio mwanamume ana adabu zake wewe unamvuruga adabu. Bibi sikiliza, akikwambia usitoke usitoke. Ndoa ngumu sasa hivi, watu wanazagaa barabarani.
Watu wanazagaa, wanazagaa.
Kazini luksa. Watu wanazagaa sasa hivi. Swaumu mwanangu. Swaumu, tulia kwenye ndoa yako, nakupa kicheni pati bila vyombo.
We.
Shoga, ndoa tamu eh. Ndoa tamu. Kidole kimoja kivunji chawa, viwili vinavunja chawa.
Mimi ambaye sio kwenye ndoa na mimi nitulie nitafute.
We tulia upate mume akuoe. Upate mume wako emi. Usipapatike na dunia.
Sawa mama.
Wanaume ni wengi na ni wengi sana matapeli waongo. Anakudanganya kwa muda tu. Umeelewa?
Siku mbili tatu kayeyuka.
Siku mbili tatu kayayuka. Ukimpigia simu unaopiga kwa sasa haipatikani, haipo kabisa.
Na kwao upajui bibi.
Na kwao pa juu mmekutana mtandaoni. Si umenipata shoga yangu?
Na juu una mimba juu.
Anakuacha na mimba shoga yangu. Pambe tu unamletea Bi Vanessa ale mjukuu.
Na utawala unakuwa sio.
Utawala sio dada, mtawala mbovu.
Kila ukizungumzia huelewi.
Uelewi. Mwanangu.
Hatari.
Kwa hili pambe sana. Nimekukubali.
Huyo ni Bi Vanessa Utamu, anapatikana Magomeni, mtaa wa Kizingo. Tumezungumza naye mambo mengi sana, umeyasikia na bado atazidi kuongea mengi mengi zaidi. Tunaye na tuendelea kuwepo naye katika vipindi vyetu vya Ongea na Somo. Nyuma ya kamera nilikuwa nampiga picha wangu Saumu Mshamu, ni mwanadada umachachali, ndio amefanya tuonekane vizuri, tung'ae.
Kamera. Tulikuwa na rafiki yangu anaitwa Swaumu Mtamu. Sawa. Nimemkubali, nimemkubali.
Tulikuwa na somo yetu Bi Vanessa Utamu. Mimi ni Emily Mwaipopo, jina kubwa mjini.
Mwaipopo.
Sina tabu.
Ndani na Bi Vanessa Utamu. Piga kelele.
We. Hey, halo.
Hello.